Kuna watu katika industry ya filamu hapa nchini Tanzania wamewahi kufanya vitu mara chache sana, lakini kwa ukubwa na ubora ambao walideliver katika kazi hiyo umewafanya watu washindwe kabisa kuwasahau. Miongoni mwao ni huyu hapa mdada ambaye anaitwa Mikalla, ambaye aliigiza katika filamu iliyopendwa sana ya Kanumba iitwayo The Lost Twins, story ya mapacha waliopotezana wakati wa kuzaliwa, then wakaja kupatana ukubwani huko. Na walioigiza katika filamu hii ni pamoja na wewe mwenyewe Steven Kanumba, alikuwepo mtu kama Pastor Muyamba, mtu kama Nikita, Susan Lewis aka Natasha, Mzee Magali, Mzee Chilo, wengi sana waliigiza katika filamu hii. Kwa hiyo ilikuwa ni filamu pendwa sana enzi hizo. Sasa hivi huyu binti haijulikani yuko wapi. Ni muda mrefu sana. Wakati anaigiza hizi filamu, kuna moja ambayo yupo Lulu vile. Lulu alikuwa mdogo sana ukimlinganisha na Mikalla. Kwa hiyo kwa sasa kama yupo hai ni mkubwa sana, au kama angekuwa hai ni mkubwa sana. Sasa hiyo haifahamiki, na hivi karibuni mashabiki wamekuwa na hamu sana ya kutaka kujua yuko wapi huyu Mikalla, kaenda wapi, kwa sababu alichokifanya kilikuwa ni kikubwa, na hii ni moja kati ya filamu bora kabisa classic za Bongo Movie. Miongoni mwa watu ambao wamewasaidia mashabiki wanaotaka kujua ni Riyama, ambaye ameshare kipande kifupi cha hii video na kuandika, mpendwa rafiki yangu unaye like na kucomment katika ukurasa wangu, leo nina jambo naomba tusaidiane. Kama kuna yoyote ana taarifa za huyu mrembo wetu msanii mwenzangu atusaidie, mashabiki zake wanamuhitaji, wamemiss kazi zake, pia wapo katika sintofahamu, maana wengi wanadai ametangulia mbele za haki, wengine wanadai ni mzima. Naomba kwa yoyote mwenye habari za uhakika, tunaomba tusaidiane kufahamishana, asante sana. Akaweka emoji ya kushukuru. Mikalla jumba la dhahabu. Naona amewatag hapa kina Nikita, naye vile vile of course ameongea kitu nitakusomea. Sakina Lioka amesema huyu si aliolewagwa na mtu wa kwenye industry yenu, udugu bosi bosi huko nasikia nyie, sasa mtuambie kwani ilikuwaje? Mwingine anasema kwa hiyo nyie wasanii baada ya kazi hamnaga tena mawasiliano, wapuuze nyie, yuko huko Misri. Hivi familia yake haiwezi toa majibu ya sintofahamu hii, maana nishaona peji kadhaa wakibishana, hii mara amefariki mara mzima. Mwingine anasema yupo wapi sasa Riyama? Kwa hiyo wanamuuliza tena Riyama ambaye naye anataka majibu kutoka kwa watu. Nawaza kwa sauti hapa, yule aliyepo na huyu kidogo ana tofauti. Cha pili, mbona kama ni yeye hakuagi? Okay, kuna msichana ambaye anaitwa Lukia, nitakueleza kuhusiana na story yake pia, ambaye inasemekana ni mdogo wake na huyu, na kiukweli wanafanana vibaya sana, ila huyu Lukia mambo safi. Yani nitakuonyesha hizo picha utaona kwamba ni familia bora kweli kweli. Kwa hiyo mashabiki wanahoji hapa wote, wengine wanasema kashafariki muda tu, wengine sijui ikawaje. Yani kwa kweli bado watu wanataka kujua ukweli ni kitu gani. Sasa Nikita pia naye ambaye aliigiza naye kwenye hii filamu, wiki kama mbili zilizopita aliweka picha hii na kusema, nachukua nafasi kuwajibu wote wanaomuuliza kuhusu huyu mwigizaji Mikalla. Sijui taarifa zozote kumuhusu, lakini pia sijasikia hizo taarifa mlizozipata, kwa hiyo naamini sio za kweli. Pia ni kuombe Lucky Mikalla, jina lake nyingine ni Lucky pia, kama utaiona hii post, mashabiki zako wana kiu sana na wewe, japo posti kitu cha kuwapa faraja. Yani DM ni maswali kukuhusu wewe hadi naumia. Tafadhali mdogo wangu, kama upo, mashabiki wako wanateseka, kazi nzuri ulioifanya ndio zinazofanya wasikusahau. Kwa hiyo ni kweli kabisa, hata sisi wenyewe tumekuwa tukitagiwa sana na mashabiki wanatuambia, jamani tusaidieni tujue Mikalla yuko wapi, yupo hai ama alishafariki, nini kinachoendelea. Kiukweli mimi mwenyewe sina jibu kwa kweli, kwa sababu haijulikani alipo na hatujawahi kusikia story yoyote kuhusiana na yeye kwamba alifariki na yuko wapi. Na kama nilivyosema, kama angekuwa hai kwa sasa au kama yupo, basi angekuwa na mkubwa sana, kwa sababu enzi hizi alikuwa tuseme labda miaka 18, 19. Kwa hiyo sasa hivi angekuwa na miaka mingi sana, angekuwa ni mdada mkubwa sana. Kwa hiyo watu bado wanauliza kiukweli yuko wapi huyu Mikalla jamani, na vitu kama hivyo. Sasa kuna huyu hapa binti anaitwa Lukia ambaye ametokea kuwa na mashabiki wengi kweli kweli. Na huyu hapa wanasema kwamba ni mdogo wake na Mikalla. Kwa hiyo watu hapa wamejaa. Huyu anamuuliza baby sorry kwa kuuliza wewe ni Mikalla yule wa The Lost Twins au mdogo wake? Na kama ni mdogo wake, sasa Mikalla yuko wapi? Guys, ina maana mpaka leo Mikalla miaka yote hiyo angekuwa bado na umri huu. Lukia ukimwangalia umri wake ni kama miaka 17, 16, sidhani kama hata ana zaidi ya miaka 18, ni mdogo sana ubinti. Kwa hiyo hawezekani akawa ni Mikalla huyu, lakini wanafanana mno. Ukimwangalia hata dimples zile na nini, wanafanana kweli kweli. Ndio maana bado watu wako kwenye maswali mengi, yani kizungumkuti kweli kweli. Hapa nadhani amewajibu vile vile hapa akisema kwamba hayupo anymore, unaona. Kwa hiyo I think huyu ndio ambaye ameweza kuweka sawa mambo kwamba hayupo tena guys, aishafariki. Sasa alifariki vipi sijui. Hapa sasa wanauliza pole, alifariki kwani alikuwa mgonjwa au? Kawajibu thanks, alipata ajali in UK. Okay. Sasa hiyo na yenyewe pia hatujui, kumbe alipata ajali UK, alienda huko kufanyaje? Aliolewa ama ilikuwaje? Bado maswali ni mengi sana, lakini hapa anakuja kujibu tena bila shaka kuchini. Aliyesema kajifungua nani wakati hajawahi kuwa mjamzito? Wewe ulizipata habari kutoka wapi? Okay, kuna wengine walisema sijui alijifungua wakati alifariki wakati anajifungua na nini. Kwa hiyo Rukia akawajibu hapa kwamba alifariki kwa ajali huko UK. So guys, jibu ndo hilo. Lakini sasa huyu Rukia anapendwa sana, na I'm telling you, sijui yupo katika mwelekeo gani katika maisha, lakini kiukweli kama akiingia kwenye industry vile vile ya movie, I'm telling you she'll be killing it, kwa sababu anapendwa mno. Yani mpaka watu wanasema pacha wako. Guys, mpaka leo Mikalla angekuwa hai ingekuwa bado na umri kama huu. You can see kwamba huyu ni binti mdogo sana. Yani kwa kile kipindi ambacho Mikalla anafanya vizuri ndio alikuwa na umri kama huu hapa. Kwa hiyo ni mdogo wake bila shaka wa mbali sana, kwa sababu she's still young. Na kama ambavyo unamuona pia naye vile vile anapenda muziki, amekuwa akionyesha hizi video akicheza na vitu kama hivyo, na bado watu wanasema mfanano sio wa kawaida na wale pacha walioigiza na Kanumba. Ni kweli, kwa sababu ni ndugu yake, kama ambavyo ana info zote kuhusiana na Mikalla na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amekuwa akishare hizi video akicheza, akiimba nyimbo za hivi karibuni, na hivi karibuni ilikuwa ni Disemba 20, ilikuwa ni birthday yake. Na unaona kwa mfano kuna hii hapa video yuko ana drive gari, so unaona kabisa kwamba ni wakishua huyu, yani maisha yao fulani, yani mtoto mdogo kama huyu amekabidhiwa gari, maana yake zipo nyingi nyumbani, na ile kwamba magari sio issue wala nini. Kwa hiyo mtoto anaweza kudrive kama hivi ku cruise town, na hapa akisikiliza nyimbo na vitu kama hivyo. So she's living large. Nitakuwekea mwishoni picha zake uone nguo anazovaa, pozi zake, na ndo uelewe kwamba huyu Rukia akiingia kwenye industry she will be killing it, kwa sababu kiukweli anapendwa na anawakumbusha mtu aliyempenda sana ambaye ni Mikalla, ambaye ndo hivyo yeye kupitia hiyo post amesema kwamba alifariki kwa ajali UK. Kwa hiyo story nyingi sana, bila shaka kama tukijali wa siku moja kumpata yeye na kama wazazi wake wakimruhusu waongee kidogo kuhusiana na hiyo story, anaweza akatueleza kuhusiana na ilikuwaje Mikalla alikwenda UK na yeye ni mdogo wake wangapi, na je ni mdogo wake kabisa wa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, ama inakuwaje? Lakini the confusion is real, watu wako confused sana na huyu binti, au sio? Lakini at least amejibu kupitia hiyo comment kwamba she's no more, yani Mikalla she's no more. So nakuwekea picha zake mwishoni uone well jinsi huyu Rukia alivyo. Ni mdogo sana lakini ana ile ustar tayari amejiachia, she's happy, she's living large, unajua. Kwa hiyo akiingia kwenye industry, na bila shaka kwa sababu sasa hivi amekuwa exposed hivi na ameanza kusemwa semwa, watu watataka wa convince pengine aingie pia kwenye industry. Kama akiingia basi trust me atakuja kuwa star noma kabisa.